Naam, waligani mfaji wetu wa FETY Media, it's another beautiful time. Tena tunakutana hapa FETY Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana ma infotainment mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, na kadri ya uwezo wetu katika vyanzo vyote vya kutoa habari fununu fununu, habari fulani fulani, basi tunahakikisha tunapita huko kote na kukusogezea wewe mdau wa FETY Media hapa, ili mradi uendelee kuwa na sisi sambamba kabisa. Usisite au usisahau kusubscribe, kutani on notification ili kuhakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia hapa FETY Media. Mambo ni mengi sana and hopefully utakuwa na mimi sambamba kabisa kwa ajili ya kuendelea kujipatia mahabari hayo moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. So hakikisha unakaa karibu na sisi, ubanduki, ung'atuki, uendi sehemu nyingine yoyote ile, ng'ang'ana na FETY Media kwa sababu iko kwa ajili ya kuendelea kukuhabarisha. Bana, leo kuna issue kubwa ambayo imetokea, na mimi nikasema hapana, siwezi nikaiacha iende kama ilivyo bila kuwafikishia wadau wetu, wapenzi wetu wa FETY Media wapate kujua kipi kinakuwa kinaendelea pande fulani amazing. Bana, ni kuhusiana na sakata kubwa ambalo limekuwa likitokea, ambalo lilitokea kati ya baba na mwana, naweza kusema hivyo, kati ya Harmonize pamoja na Ibra TZ, kurushiana maneno ya mawili matatu ya hapa na pale, lakini kubwa kuliko hali ikawa si hali, maneno yakawa makali zaidi mpaka walezi wa sanaa wenyewe BASATA akasema hapana, we have to call them ili mradi tuweke kila kitu kiwe clear kabisa. Walipata barua wote wawili, ndugu yetu Harmonize alipata barua ya wito kwenda BASATA, lakini vile vile ndugu yetu Ibra pia alipata barua kwenda BASATA kwa ajili ya kwenda kuwasuluhisha hilo swala la kulipa mara bilioni moja, mara maneno makali makali na kuwa haipendezi kama wasanii wakubwa ambao ni vioo vya jamii, watu wengi wanatizama, as you know generation ya Gen Z na wenyewe wanawatizama kama kaka zao mfano wa kuigwa. Afu mwisho wa siku vitu vinavyoendelea ni vitu vya kuvunja tamaduni na maadili yetu sisi kama Watanzania. So serikali ikasema no, we have to call them ili mradi tuweke kila kitu kiwe sawa kabisa. Mwisho wa siku bana, tunaona ndugu yetu Harmonize akutokea design kama alichimba kuna moja nyingine. Barua alipata kwa sababu why nasema alipata sababu ilikuwa imesambaa sana kwa mtandaoni na ndo wao wanakeshaga huko, that's why hata hizo rumors hapa na pale kwamba Ibra amezungumza hiki na kile wanakuwa wanazipata vivyo, lakini tukaona ndugu yetu hakachimba, hakuonekana kabisa hapo BASATA. Lakini mtu ambaye alikuwa amefika pale ni mwenyewe tu Ibra na geng yake mwenyewe na watu wake wa karibu wakawa wamefika eneo lile pale, lakini kukaa kukaa akaingia ndani, lakini mwisho wa siku mpaka anatoka Harmonize hakupata kufika kabisa. Watu walikuwa wamezungumza mengi, walitarajia pengine light kama Harmonize angekuja hapa basi sakata eza lingekuwa limeisha. Na kitu ambacho pengine lebo kama lebo hakitaki kubaliana na masuala ya kuisha haraka afu bila mtonyo kuingia. Kwa sababu ile ni mikataba ndugu yangu, unaposaini milioni mia ngapi au milioni bilioni moja, basi mwisho wa siku ukikiuka mkataba you have to pay them, doesn't matter which kind of situation unakuwa unapitia. Umeona? So design hiyo hapo, mtu mzima hakufika na hakupublish chochote, let's say labda kuomba msamaha kwa kuto kufika, au alipata dharura au kitu gani, hajapublish chochote. Maybe alikuwa amewafuata direct au ndugu zetu wa BASATA kwamba kutaka aonekane ni mtu pia mtandao kuonyesha kila kitu, lakini Ibra alifika na si waandishi wa habari tukawa tumemuuliza maswali mawili matatu, lakini pia alisimamia misimamo yake kwamba kila kitu sasa hivi siwezi nikakizungumzia, lakini kipo katika mikono salama, kipo kwa walezi wetu. Kwa hiyo wacha tuache walezi wetu kama BASATA wajue wanatusaidia vipi watoto wao kuvuka katika hii hali ngumu ambayo tumefika. Wengi walikuwa wamemuuliza kwa nini uliamua kufanya maamuzi haya wewe kuja kushout au kuja kuzungumza hadharani, ili hadi mnaweza mkazungumza ndani au mngewashirikisha hata BASATA kabla ya kuja mitandaoni, pengine kungekuwa na mambo ambayo angesha solution, yani solution ingeshapatikana kitambo tu, na huko ambako mmefikia msingefika kabisa. So vitu kama hivyo hapo ambavyo Ibra alizungumza na kuonekana hajajutia alichokifanya, lakini yote yote anazidi kuona kama anaonewa. Umeona comment mbalimbali za wadau mtaani, wengi wakimtumbia lawama Ibra kwa nini alikuwa amerush kuzungumza vitu au kumchafua ndugu yake, kaka yake ambaye amemtoa kwenye game kitambo, kampambania kwa hali na mali, lakini mwisho wa siku malipo yake ndio anakuja kumchafua. Even if it's true, au hata kama sio ukweli, lakini you don't have to come out and speak out kuhusiana na yeye masuala yake ya ndani deep, au ushaona anamfanyia mwingine au ndio hivyo ashai kuapproach na yeah, you have to be quiet mradi kufanya mambo yasizidi kuwa makubwa na kuchafua lebo. Sababu pale unaweza ukachafua lebo, mwisho wa siku mkaonekana ni lebo ya ajabu. Licha ya kwamba lebo tumeona hizi kesi kesi zinatokea sana hata kwa Diamond Platnumz, lakini sio kwa ukubwa huu. Tunakumbuka Harmonize mwenyewe tu alivyokuwa ameambiwa alipe milioni kadhaa ili mradi kutoka WCB bwana, alilipa.
By that time ambao alikuwa anaambiwa na nini na nini, lakini akuzungumza mpaka pale alipokuwa amemaliza hilo deni ambalo alikuwa anatakiwa alipwe kwenye lebo, ndio akaanza kuzungumza kwamba mama yangu hivi na hivi, naishi maisha magumu baada ya kulipa. Lakini kwa upande wa Ibra imekuwa ni tofauti kabisa kabisa kabisa. So mwisho wa siku tumeona kama yeye amekuwa ni mtu ambaye ameshindwa kuvumilia hayo yote, kwamba ngoja nipambane kimya kimya basi nipate kulipa hata nusu, hiyo nyingine niombe basi wanisamee. Yeye akaamua aje on public kushare kila kitu, kuanikana mambo wazi wazi, tough fulani mzungu anakuambia. Kwa ni vitu fulani ambavyo viko very sensitive, na vitu ambavyo ukiangalia ni kitu ambacho unaweza kuona ni kidogo sana, lakini kwa upande fulani kina affect kutokana pia wanafanya kazi na makampuni mbalimbali as brand ambassador, lakini mwisho wa siku wanaweza kukosa hizo deals kutokana na wao kujichafua na mambo hayo ambayo yanaendelea huko na kule. Lakini tulimwona mtu mzima Diamond Platnumz naye aliamua kutokupitwa na upepo wa Ibra na Harmonize, akasema ngoja, kaingia pale kaposti nyimbo ya nani, kaposti picha yake, lakini akaambatanisha nyimbo ya copy and paste ya ndugu yetu Ibra. Ilikuwa imezua kelele, taharuki kubwa sana mtandaoni na watu wengi kuonekana kama Diamond ni mtu ambaye amefurahia hiyo bifu ya Ibra pamoja na Harmonize, lakini wengi walikuwa wameona ni kitu fulani ambacho pengine anahitaji pia naye azungumziwe. Yani upepo si base kwa Ibra and Harmonize, anataka upepo pia umjumuishe na yeye, kwa sababu pia ni mtu ambaye alionekana ni mbaya kipindi hicho. Harmonize anaambiwa au anatakiwa kutoa ile pesa ambayo wao walitaka atoe baada ya yeye kutaka kuvunja mkataba katika lebo hiyo ya Wasafi. Umeona, so Diamond licha ya alikuwa anaendelea, licha ya kujiingiza katika ugomvi, hajapata kuzungumza kitu chochote kile kuhusiana na yale ambayo watu wanazungumza kwa upande wake, wanamchukulia like ni jamaa fulani snitch snitch, mambo fulani ya kushadadia ugomvi wa mtu na mwanae, what if tomorrow wakipatana utaweka wapi sura yao na vitu kama hivyo. Japo watu wakwambia hii issue ni iko very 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 tough kuimaliza kisimple simple, yani ngumu sana kuimaliza au kumalizika kwa hii issue ya Harmonize pamoja na Ibra, kwa sababu ni issue ambayo ilianza kama utani na watu tulijua ni utani, lakini mwisho wa siku ilipofikia imefika mahali pabaya kabisa, na ya kuwaombea tu wapate kuja kuwa sawa. Umeona, kwa sababu issue ikiendeleza ikaja kuvuga au kuvuruga, wanakwambia game nzima ya mziki wa Bongo Flava hapa kwetu Tanzania. So ni hivyo, nikasema wacha niungane na ndugu yangu hapa tuendelee kupata habari moto moto kuhusiana na yale ambayo yanakuwa yanaendelea huku na kule. Asante sana kwa time hapa, tukutane time nyingine. We love you so much and bye bye. Lakini kwa ndugu yangu ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media, nilisahau hapo, nikumbushe kusubscribe na kutani on notification ili kuwa mtu wa kwanza kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Tuko na habari za michezo, undani, burudani, mikasa, entertainment news na vitu vingine vingi sana. Tutakuwa tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kusogezea na wewe mdau wa masuala ya siasa, basi tutagusa hapo hapo na wewe upate kuhabarika. We love you so much and bye bye.